Subhanahu wa ta'ala. Ismail, ittaqullaha fi hadha almar'a, mche Mwenyezi Mungu kwa huyu mwanamke utakayemuoa. Istahalalat farjaha biayati llah, unahalalikiwa leo na huyu mwanamke kwa aya za Mwenyezi Mungu. Wasataakhudhuha bikalami llah, na utamchukua huyu mwanamke lakini kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Waalamu annaha alayka haq, fahamu juu yake huyu mwanamke kwako kuna haki. Wa alayka laha haq, na juu yako wewe, na juu ya mwanamke, juu ya huyu mwanamke vile vile kuna haki zake kwako, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alaika kiswatuha wa taamuha, chakula chake ni juu yako wewe, mavazi yake ni juu yako wewe. Wa an la taqbaha, lakini vile vile usimfanyie matendo mabaya au kumsingizia masingizio mabaya na kuchafua heshima yake, wala hata akikuuzi namna gani usifike kumpiga pigo la kuonekana madhara yake. Huu ni usia akatuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake. Na wewe unayo haki kwamba yeye haruhusiwi kumleta nyumbani kwako mtu ambaye wewe huridhii naye. Hiyo ni makosa kabisa kwake. Akifanya hivyo utampiga hilo pigo ambalo haliruhusiwi kuonekana madhara yake, lakini la maonyo. Haya ninakuhusia ndio aliyoyahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa, na akatuhusia sote, akatuambia ittaqullaha fi nisa. Basi baada ya usia huu sasa nikufungishe ndoa kwa idhini ya wali wake. Lakini kwanza nikuulize Bwana Ismail Muhammad Ismail, fika nao, umekubali kumwoa Fadhumo Muhammad Hirsi kwa mahari mliyokubaliana? Ismail Muhammad Ismail, umekubali kumwoa Fadhumo Muhammad Hirsi kwa mahari mliyokubaliana? Ismail Muhammad Ismail, umekubali kumwoa Fadhumo Muhammad Hirsi kwa mahari mliyokubaliana? Haya, sasa nakupa fursa hii, wali, mshike mkono umuozeshe huyu, maana ni jukumu lako hili. Mwambie, mwite, mtazamane. Mwambie Ismail Muhammad Ismail, nimekuozesha Fadhumo Muhammad Hirsi kama walii wake na kwa makubaliano ya mahari tuliyokubaliana, ukae naye kwa wema na ihsani, na ikibidi kutokana mtokane kwa wema na ihsani. Haya Ismail, mwambie nimekubali kumwoa Fadhuma Muhammad Hirsi kwa idhini yako wali wangu na kwa mahari tuliyokubaliana, tutakaa kwa wema na ihsani kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Mwambie nimekuozesha, mwambie nimemuoa. Salamu alaykum.
Takbir! Takbir!